Tena tufajaye kunioa. Wewe unakupa majukumu kama mwanaume.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Sasa mume wangu,
Ndio mama.
nilikuwa naenda mjini mara moja. Lakini sasa nilikuwa na bajeti ya matumizi hapa. Nataka nikachukue sukari, chumvi, nyanya, mafuta ya kupikia, sabuni na vitu vingine vingine vidogo vidogo. Lakini sasa bajeti yangu ilikuwa nasoma 30,000. Kama una nyingine naomba niongezee basi.
Umesema kiasi gani?
Nimekwambia 30,000 mume wangu. Sasa mume wangu, bajeti yangu inasoma shilingi 30,000. Unanipa shilingi 2,000 ili nifanye nini? Yaani sijaelewa.
Sasa waifu, unakumbuka kwamba watoto walikuwa wanadaiwa ada. Sawa. Ina maana juzi nilienda nika draw pesa. Nikaenda nikafanyaje? Nikalipa ada ya watoto. Kwa hiyo katika bajeti yangu nilijikuta nimebakiza hako. Kwa hiyo waifu, wewe ninavyokujua wewe, tafuta alternative bwana.
Sasa kuniambia mume wangu kwamba alternative ndo amenioa mimi? Yaani mume wangu hapo ulipofikia sio. Mimi alternative hajawahi kunioa. Wewe unakupa majukumu kama mwanaume? Sio maneno gani unakuwa unaongea wewe mwanaume wewe?
Sasa yule Sofia wenu mliyemchagua ameshazingua. Nafika namwambia eti nimpe muda. Sasa nimejiuliza muda wa nini? Muda wa nini? Ah, mimi sirudi kabisa. Sirudi.
Mwanangu, kuchumbia sio kazi rahisi. Leo amekwambia ana hataki, kesho utarudi. Mwisho wa mwisho atakuelewa tu. Vumilia mwanangu. Sasa angekubali huyo si maraya kweli?
Aisee kaka.
Tena kweli kaka. Yaani usiwe na haraka ya kihivyo. Binti huwezi ukamwambia siku ya leo afu kesho eti anakubali, anakupa muda kwanza, afu ndo zeni tunaendelea na mambo mengine. Wewe rudi hata kesho atakubali tu.
Mke wangu.
Abe.
Njoo.
Habari ya sokoni?
Habari ya sokoni nzuri tu. Bidhaa zipo za kutosha, ni hela yako tu.
Sasa mke wangu, nimeona kama kwenye bidhaa ulizoleta kuna maji, naomba basi hata kachupa kamoja nipoze kiu. Mke wangu, mbona haya maji machafu?
Kunywa hayo, kwani hayakati kiu? Si maji hayo?
Lakini waifu, kwa nini unifanyie hivi? Haya maji yanaonekana kabisa umeyatoa kule nyuma kwenye pipa, maana yanaonekana kabisa kwamba machafu, na wakati umetoka sokoni nimekuona umepita na maji masafi. Kwa nini unanifanyia hivi?
Stupid. Kichwa kaa duma, jasho la mtu linaliwa. Mimi nimekuwa ATM ya kuchomeka kadi yako ya benki kutoa miela. Miela. Kunywa kama haya maji hutaki uache.
Haya mama, yaishe.
Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh. Iko wapi jamani? Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh. Iko wapi jamani? Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani? Iko wapi? Thamani yangu, nitafuta, thamani yangu, jitokeze, thamani yangu, oh, iko wapi jamani?
Se. Mke wangu siku hizi amekuwaje? Maana najiuliza sipati majibu. Nikikumbuka tulivyoanza, tulianza vizuri, tuliishi vizuri, tuliishi kwa amani, kwa upendo. Lakini leo hii mimi namuomba maji ya kunywa na niletea maji machafu ya kwenye pipa tena ya kuogea. Se. Sasa hapa labda kwa sababu ya kazi kuisha. Lakini nakumbuka wakati kazi imeisha, nimweka pembeni, nikamhusisha, nikamwambia kila kitu na akanipa maneno ya kunifariji. Lakini sasa ona faraja alizonipa, maneno ya faraja aliyoniambia na matendo anayonifanyia, vitu vile tofauti. Au thamani yangu kwake ni fedha. Kwa hiyo bila fedha thamani sina. Inauma. E Mungu, nipe uvumilivu nilipite hili salama.
Sasa mrembo, kilichoniita hapa nimefuata jibu langu, maana ile wiki ulionipa imeisha. Sijui hapo unasemaje?
Mimi nilienda nikakaa.
Ehe, je, ukafikiriaje?
Usiwe na haraka. Kusema kweli, kwa namna ninavyoona hatuendani wala sikupendi.
Yaani unipendi kivipi yani? Sijakuelewa. Au uko unanitania? Unanitania bana, kuwa serious.
We kaka, Nimekwambia sikupendi, uelewi nini?
Karibu Boskai.
Asante sana.
Samani jomba. Hamia hapa.
Eh? Sasa Roja. Sasa unaona nimeshaketi hapa.
Jomba, nimesema hivi, achia sofa. Kalia kigoda hiki hapo, right?
Okay, relax.
Don't confuse me.
Relax. Okay. I see.
Karibu.
Asante.
Ndugu wanaukoo wa familia mzee Mkile, mnajua siku zilizopita kidogo tumefiwa na ndugu yetu. Hivyo basi lengo la kikao hiki ni juu ya mustakabali wa mjane wa ndugu yetu pamoja na wanae. Karibu.
Hodi chairman.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na wazo kuhusu mjane wetu kwa sababu tunaona na mahitaji mengi.
Samahani Kai.
Ambapo
Mwache aongee.
Na mikosi iliyojaa chawa na viroboto. Hatutaki mjomba.
Samahani jomba. Kai, endelea.
Tunamhitaji Kai.
Piga makofi basi wakati nasimama.
Kai.
Hapo sawa. Kwanza yuko wapi huyo shemeji nimuone?
Ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani? Iko wapi? Thamani yangu nitafuta, thamani yangu jitokeze, thamani yangu oh, iko wapi jamani?
Asante, habari? Kwema. Na huduma gani?
Chakula na wali, pilau na nduku, mboga, nyama ya mchuzi, samaki na nyama kavu.
Okay. Naomba pilau na nyama.
Mimi niletee na kadhalika. Na kadhalika hiyo ilete.
Wanangu, mnamuona baba yenu?
Yaani tangu asubuhi ameondoka bila kuacha chakula ndani wala cha nini. Yaani sijui mwanaume yukoje huyu. Yaani mpaka nashangaa. Yaani sijui yukoje. Yaani upe mikoti yake tu iliyojaa michawa chawa tu. Anafanana kama gegedu tu. Yaani mwanaume sijui yukoje kabisa. Ila kuleni wanangu. Ila kama amemsubiria baba yenu kwamba alete chakula. Atajua mwenyewe wale njaa, ashinde njaa wale sijui mimi. Sawa. Wewe unasikia au usikii? Yaani mimi nishamshangaa baba yenu. Yaani yeye anafanya kazi tu ya kulialia. Hajali, yupo tu kabati. Yaani yule baba katili yule. Ila mwache tu. Yake ipo.
Lakini mimi baba ndo ninunue hivi viatu.
Shemeji. Shemeji.
Abe.
Hebu njoo.
Jitokeze. Thamani yangu iko wapi jamani?
Shemeji yetu huyo hapo.
Ha? Kumbe ndo huyu. Pole sana shemeji. Wakati nakuja nilikuwa nafikia kwamba nikikuta huko sawa nikuoe, labda angalau nikufanyie nusura. Lakini bahati mbaya imeshajichokea. Ninavyokuona wewe sio type yangu. Ila kwa maoni nilikuwa nafikiria ungerudi kwenu Champisi ukapambane na hali yako. Na kuhusu hivi vikinda, huyu nitampeleka nyumbani anichungie nguruwe.
Wapi jamani?
Na huyu hapa apelekwe ziwani ajifunze kuvua migebuka.
Viatu? Yaani anunue viatu babako? Yaani baba yenu hana hata buku mfukoni. Yaani kwenye mikoti yake amezana tu michawa. Yaani hata buku hawezi kumiliki. Sasa kuja kuniambia amekununulia viatu wewe. Viatu nimevinunua mimi mwenyewe, alafu anakuja kujidai kwako kwamba wewe amekununulia viatu. Hana uwezo wa kumiliki hata buku, nakwambia mwanangu.
Mbona nateseka, mbona naumizwa kila siku huzuni, Iko wapi jamani? Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa.
Hodi chairman.
Ah, Jomba.
Ya kai yanatosha.
Inatosha.
Hana jipya huyo, ya kai yanatosha.
Hauna Jomba.
Kikao kama ni kifungo kifunge.
Ndio mwenyekiti.
Au vipi? Kikao kiishe.
Kikao kiishe.
Hizi dharau nazo hizi bwana. Si. Haya bwana.
Ndugu wanaukoo wa familia Mzee Mkile, nichukue nafasi hii kuahirisha kikao hiki. Nashukuru sana kwa mawazo yenu. Ninawaahidi tutafanyia kazi yote mliyoyaongea. Nashukuru sana, Mungu awatangulie huko mwendako. Asante sana.
Hapo sawa.
Maliza tayari chairman. Chairman shamaliza, tushakuelewa.
Nimekuelewa mwenyekiti.
Ndugu wanaukoo, tunaweza tukaondoka rais hapa.
Hamna shida.
Tunaweza tukaondoka.
Asante.
Iko wapi jamani? Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Yaani nadhalilishwa mpaka kwenye kikao na kuhusu, inaonekana kwamba mimi sina chochote, sina lolote.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani? Iko wapi? Thamani yangu nitafuta, thamani yangu jitokeze, thamani yangu.
Ina maana dharau hizi zote zinatokana na kufilisika kwangu.
Ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Je, unatafuta vioo vya kisasa na aluminium yenye ubora wa hali ya juu? Karibu Mtumishi Glass and Aluminium Workshop, mahali ambapo ubora hukutana na ubunifu. Tunatoa huduma zifuatazo: vioo aina zote ikiwemo one way, clear, frosted zenye maua ya kuvutia kabisa. Na kwenye upande wa gundi sasa utapata silput, gundi, silicone and gun. Na kwenye upande wa aluminium tunatengeneza madirisha ya kisasa, milango na meza za kisanii. Mafundi wetu wapo ofisini tayari kukuhudumia kwa haraka na kwa ufanisi. Tunapatikana Isingiro Center mkabala na msikiti wa BAKWATA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785 207 304 au 0746 683 183. Delivery tunafanya bure, tunatengeneza kwa ustadi. Nyote mnakaribishwa.
Thamani yangu thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Nakutafuta, jitokeze, Ah, Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh.
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, eh.
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea
na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu Iko wapi jamani?
Nitafuta, jitokeze, oh.